Amen. Wokovu ni zawadi itokayo kwa nani? Kwa Mungu. Tena zawadi hii inatolewa bure na hakuna anayeifanyia kazi ndipo akapata. Kwa maneno mengine tumepata wokovu bure. Bwana asifiwe sana. Ni msingi wa kanuni ya imani ya kanisa letu la New Hope. Sasa msingi wa 16 wa kanuni za imani za New Hope nitaunukuu, nasema hivi: kuzaliwa upya kwa mara ya pili hutokea mara moja tu, japokuwa utakaso ni zoezi endelevu. Roho ni ufahamu wa kimungu, nafsi ni kujifahamu mwenyewe, na mwili ni ufahamu wa ulimwengu. Hivyo kupitia roho tunapata ufahamu juu ya Mungu, na kupitia nafsi tunajitambua sisi wenyewe, lakini kupitia miili yetu na fahamu zake tunaungamanishwa na ulimwengu unaotuzunguka. Kupitia maombi na kulitendea kazi neno la Mungu tunabadilishwa kabisa kuwa asili ya Mungu. Kanuni hii inasema hivi: Roho wa Mungu anayapenda mambo ya kimungu. Amen. Amini, roho ya mwanadamu inayapenda mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya Mungu, ya mtu, ya mwanadamu, ama roho iliyo ndani yako, asili yake imetengenezwa ama imefinyangwa, imefanywa kuyapenda, kukubaliana, kuyaamini na kuyapokea na kuyaishi ikiwezekana mambo yote ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nafsi yako imeumbwa kujijali yenyewe. Ndio maana ukija hapa unataka ukae pale mahali pasafi. Mkiwa wawili pengine kitu kimoja, utakaa kwanza wewe, humpi jirani, humpi mwenzio mliokuja naye. Utagundua karibu mambo mengi unataka ujifanyie mwenyewe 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 kuliko watu wengine. Ni asili ya nafsi zetu. Amen. Haleluya. Lakini roho iliyoko ndani yako inapenda mambo ya kimungu, ila nafsi haishughuliki na masuala ya kimungu. Yenyewe inashughulika na mambo ya nini? Ya mwili ya yenyewe. Sasa mwili wa mwanadamu unayapenda mambo ya ulimwengu huu. Unataka kushughulika na mambo ya ulimwengu huu tu, shughulike nayo tu, shughulike na mambo ya ulimwengu. Amen. Haleluya. Sasa kanuni hii inasema hivi: kupitia roho tunamjua Mungu, kupitia nafsi tunajifahamu zaidi sisi wenyewe, kupitia mwili yetu tunaufahamu zaidi ulimwengu. Ndio maana mwili wa mwanadamu, macho, masikio yatatazama sana yanayotokea kwenye mazingira yake, atasikiliza kinachosema upande wa pili. Kama pana mziki kule, atataka kusikia kuna kitu gani kinafanyika kule, atasikiliza huko, atafuatilia fuatilia. Anaweza akatembea kwenda mahali pa starehe, akaangalie watu wengine wanasimuliaje kuhusu Bangwe, kwamba Bangwe pakoje. Ni mwili unataka ukaone, ukashuhudie. Wakati mwingine mkono ataunyosha, papasa, agusa, aone. Ikiwezekana ataonja kwa ulimi aone kuna ladha gani. Kwa hiyo ndio tabia ya mwili ilivyo. Sasa wakati roho inataka mambo ya kimwili, ya kimungu, nafsi inajiangalia yenyewe, lakini mwili unayatafuta yale ya ulimwenguni. Huku nje kukoje, hapa duniani mambo ikoje, hiki kitu kina ladha gani, hivi hiki kitu kina nini, kina sense namna gani, kina test ipi, ladha gani? Bwana asifiwe sana. Sasa tunasema kupitia sasa maombi na kulitendea kazi neno la Mungu, sisi tunabadilishwa kutoka kwenye ubinadamu wetu, tunapelekwa kuwa katika hali ya kufanana na huyu Mungu. Kwa tunapojikita sasa katika maombi na kulisoma na kulielewa neno, kujifunza neno la Mungu na kulitafakari, Ndipo tunapobadilishwa, tunakuwa sio wale watu tuliojulikana zamani ambao mili yetu ilikuwa inatafuta kuchunguza tamu za dunia hizi. Matokeo yake tukaitwa majina yale ambayo tulioitwa. Wapo walioitwa ni walevi, wako wakaitwa waongo, wako wakaitwa wazinzi, wako wakaitwa wanani. Majina yote mabaya yalituhusu. Lakini kupitia maombi sasa tunabadilishwa. Kupitia neno tunabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili mabadiliko haya yatokee, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mabadiliko haya yatokee, kitu gani kiwe kimetokea? Lazima huyo mtu awe amezaliwa mara ya pili. Lazima kwanza huyo mtu azaliwe mara ya pili. Mtu anapozaliwa mara ya pili, mabadiliko ambayo tunasema ataenda kuomba, ataenda kusoma neno la Mungu, yanaweza yakamuhusu vizuri, kwa sababu ataanza kujifunza hayo. Atajifunza kuomba, atajifunza kusoma neno la Mungu, atajifunza kumtumikia Mungu, atajifunza kumtolea Mungu, atajifunza kutenda matendo mema. Sasa mchakato huu wote ndio tunauita safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Mchakato huu wote ndio sasa tunauita ni safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Sasa unasema, tumesema wakati tunarejea kanuni za kanisa, tukasema hivi, wokovu unatokea mara moja tu, lakini utakaso ni tendo endelevu. Utamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mara moja tu. Utabatizwa mara moja tu.
Yote kuanzia kesho Jumatatu tuko zamu kusafisha.
Hautakuja kubatizwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitakachofuata ule mchakato wote tunauita utakaso. Kwa maneno mengine, tunapojifunza safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, tunajifunza mchakato wa utakaso. Tunajifunza mchakato wa kudumisha utakatifu. Tunajifunza mchakato wa kutunza mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kama unanielewa, hebu mpigie Yesu makofi mazito.